Amani
Itokayo juu.
Oh, ni amani, amani,
Amani, amani itokayo juu.
MJUMBE na ujumbe. Somo hili linachukua kuanzia mstari wa 9 na wa 10. MJUMBE na nini? MJUMBE na nini? Kanisa, MJUMBE na nini? Na ujumbe. Msomaji naye microphone sijui imekushida gani hapo? Maana unajua wale wa Kigoma sisi hatupaswi kugoma. Sisi tunatonga dua vai na ndima ya Mulungu harika. Twazingira na vitu vijingisha vya wanga. Ha? Mfumo yetu tanga tuunduke fyafya. Mungu anatuita turejee kwake haraka. Kwa hivyo karibuni MJUMBE na ujumbe. Sasa fungua Biblia yako. Na msomaji atasoma hayo mafungu mawili, mstari wa 9 na mstari wa 10. MJUMBE na ujumbe.
Imeandikwa, naye akaniambia,
Ndio. Naye akaniambia,
enenda ukawaambie watu hawa,
nenda uambie watu hawa,
fulizeni kusikia, lakini msifahamu, fulizeni kutazama, lakini msione.
msifahamu, ndio, Msione.
Fungu la 10. Uoneshe moyo wa watu hawa.
Ngoja, unoneshe.
Unoneshe moyo wa watu hawa,
Unoneshe moyo wa watu hao.
ukayatie uzito masikio yao,
Weka uzito kwenye masikio yao.
ukayafumbe macho yao,
Weka raba stampu kwenye macho yao.
wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa.
Wakafanyaje tena? Ili nikawafanyia nini? Kisha na kuponywa. What a strange message. A strange commission. Ni ujumbe gani huu mgeni? Utume mgeni kabisa. Yaani unajua mstari wa 8 Biblia inasema akasikia sauti. Biblia inasema kisha nikasikia sauti ikisema, ni tume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Halafu Isaya akasema nipo Bwana, nitume mimi. Sasa ikiwa ndivyo alivyoitikia, sasa ujumbe ni huu. Mjumbe ameshaitikia, sasa anapewa ujumbe. Na leo mchana wa leo tunahitaji kuona ujumbe ambao kwa hakika kwa mara ya kwanza Biblia inauweka wazi kiasi hicho. Lakini sio kwamba haujawahi kuandikwa, umeandikwa tangu mwanzo. Na alafu usikiliza kitu cha pekee Biblia inachokieleza hapa. Sikiliza Nabii Isaya, nenda uambie watu, tell my people, waambie watu hawa, moja, fulizeni kusikia, lakini msifanyeje?
Msifahamu.
Msifahamu. Fulizeni kutazama, lakini msifanye nini?
Msione.
Msione. Kwa sababu gani amesema hivyo? Sikiliza. Kwa sababu moyo, mambo yanayopeleka mambo kwenye moyo kwa kiwango kikubwa ambacho Mungu anashughulika nacho, anashughulika na macho, anashughulika na masikio. Ndio maana wale wachumba ambao eti wanaotesha, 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 halafu anasema huyu anaitwa Mariamu, huyu anaitwa sijui nani, anapewa majina Elizabeth, Mariamu, Salome. Sasa anakomaa kuomba, Mungu nionyeshe. Ameotesha maharage. Hapo unatafuta mbegu bora, Ukapande shambani ama unatafuta mwenzi? Yaani mbingu hazishughuliki kuotesha mbegu. Biblia inaeleza ya kwamba nenda ufulize uambie, wataishia kusikia, hawataelewa, watatazama, hawataona. Na hivyo moyo utakuwaje, msomaji?
Moyo wa unoneshe.
Ukaunoneshe moyo, nenda ufanye uwe mnene, make their hearts fat. Nenda Isaya mwanzoni kaa nasema sasa, kama lengo la ujumbe ni kwamba wakitazama wasione, wakisikia wasielewe, moyoni mwao wasifahamu. Ndipo anasema kwa sababu hiyo nenda na ujumbe huu upi? Kasiribe kabisa macho yao, nenda uweke nta kwenye masikio yao, nenda uzibe mlango wa mioyo yao, maana ikiwa wazi, si watakuja kwangu, si nitawaponya. Go seal their hearts up. Nenda uweke kizibo, nenda kwenye macho weka bandage, nenda kwenye masikio weka pamba. Ni ujumbe ambao Mungu anamwambia Isaya baada ya kukubali mjumbe na ujumbe, sehemu ya kwanza. Hapa ndipo nahitaji usikize vizuri, kwa sababu yako mambo matatu mchana wa leo. Jambo la kwanza anachoeleza Mungu ni nini? Anaeleza ya kwamba ujumbe unaopeleka hautapokelewa na wengi, na Biblia itatufafanulia. Ujumbe unaopeleka hautapokelewa na wengi. Kwa nini? Hii lugha imetajwa mara kadhaa na Yesu aliirudia lugha hiyo, aliirudia akiwa anahitaji waweze kujua wale watu, akairudia. Lakini sio Yesu pekee, Paulo aliirudia kadhalika. Pengine tuanze na Paulo kwanza. Nenda Matendo sura ya 28, mwishoni mwishoni kwa kitabu cha Matendo, halafu tupate tafsiri yake kutoka kwa Paulo na kutoka kwa Yesu. Hivi Mungu anapotutuma, anatutuma ili mioyo izibwe, ili macho yasione, ili masikio yasisikie. Soma hapo msomaji, soma. Biblia inatueleza kile ambacho tunapaswa kukifahamu. Soma hapo
Matendo 28 fungu lile la 26, akisema
26 mpaka 28. Huyo ni Mtume Paulo. Hebu anzia tu mstari wa 25 wapate picha kamili hapo.
25 imeandikwa, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Imeandikwaje? Aha. Ndiyo.
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya, akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua.
Moja, ya kwamba kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, nenda kwa watu hawa, kusikia mtasikia wala mtafahamu, kuona mtaona hamtaelewa.
Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa,
Ni nini? Yaani imepata upumbavu, masikio yao wameweka nta wasisikie, macho yao je, wao wameyafumba.
na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao,
Kwa nini wameweka pamba sikioni?
na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao,
Kwa nini wameziba macho yao? Ili wasifanyeje?
na kubadili nia zao, nikawaponya.
Somaji, unasoma lakini unisikilizi. Nani ameweka hiyo inta? Nana mimi ninakurudisha kule, mwenzangu unatonga fia fia. So atonga fia fia, tonga nento avae. Indi manimba. Nenda pole pole hapa. Sikiliza anachokieleza Mtume Paulo. Roho wa Mungu alinena vema wakati wa wazee kipindi kile cha Israeli, Aliponena na nabii Isaya. Yaani sikiliza vizuri, ndio maana nasema siku zote wale ambao wanasema Roho Mtakatifu eti ameanza baada ya Yesu kuja, na wengine wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu eti sio Mungu, ninawashangaa sana. Wanasoma Biblia gani? Isaya anasema Bwana akaniambia, na huyo Bwana anayetajwa katika Isaya, Paulo anasema alikuwa ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Alinena vema kupitia Roho Mtakatifu kwa kinywa cha nabii Isaya, fuliza kuambia watu hao, lakini hawataisikia, hawataona, hawatafahamu kwa mioyo yao. Paulo anatueleza ya kwamba kwa nini wamefanya hivyo, hawataki. Hebu sasa inalazimika msomaji sasa, hebu soma ule mstari wa 28. Hebu soma mstari wa 28 hapo msomaji. Rudia tena mstari wa 28.
Matendo 28:28. Ameandika, basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa.
Ndio. Ndio. Ulikuwa ni wokovu ambao Isaya alikuwa ametumwa upeleke. Paulo anauleta katika mkutadha wa jambo hili. Hii inatusaidia kujua hivi, Mungu Roho Mtakatifu hakumtuma Isaya ili watu wasiokolewe. Lakini kwa nini? Kwa nini anasema hivyo? Je, ni kweli Mungu ndiye anayeziba? Hazibi. Kwa sababu ilikuwa hata wakati wa Paulo watu waokolewe. Walimtuma Paulo ili aokolewe, watu waokolewe. Lakini sasa Paulo anaeleza hivi, wamekwisha jiharibu. Ilikuwa wapewe wokovu kwanza hawa Wayahudi, na sasa anawageukia wa mataifa. Rudi tena mstari wa 27 uone kwamba nani alifanya hicho kitendo cha kuziba mfereji, mfereji wa macho, mfereji wa sikio, na hivyo moyo ukawa mpumbavu. Sikiliza anavyosema, rudia tena hapo mstari wa 27.
Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia,
Ni mazito ya kusikia,
na macho yao wameyafumba.
Wamefanyaje?
Wameyafumba.
Kwa hiyo kule kwa Isaya ni kama anasema eti Mungu ndiye amefumba. Hapa kama sikiza lugha anayoitaja ni namna ya uandishi. Kuna kitu shule tunakiita Hebrew mind. Yaani akili ya mtazamo wa Kiebrania. Na mara nyingi wametumia sana hiyo. Na ukienda haraka unaona kama Mungu ndiye anayefanya. That is Hebrew mind. Hebrew mind ni ya pekee sana. Na ndio maana wakati wengine wanacheza na Greek mind, ile lugha ya uelewa wa Kiyunani, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, ndivyo inavyoandikwa Kiyunani. Lakini Waebrania waandiki Mungu ni pendo, wanaandika Mungu ananipenda. Yaani akiandika kitenzi kinakuhusiana na yeye, sio tu kwamba ni nadharia kwamba yuko namna hii. Lakini ningeweza kueleza mambo kadha wa kadha hapa. Kwa turudi kidogo kwa sababu ya muda wetu hapa. Na hapa wanasema anapotumia Hebrew mind, Paulo anapozungumza katika ulimwengu wa Kiyunani anatusaidia kuelewa kile Roho Mtakatifu alichosema kwa nabii Isaya. Kwa hiyo nabii Isaya alichoambiwa ni kwamba Isaya, nenda, nenda Isaya. Kwa nini? Jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo ni kwamba huu ujumbe huu tunaokwenda nao, ambao wewe unakwenda nao, ujumbe huu unachotaka tujue, Mungu anataka tujue jambo hili lifuatalo. Nisikilize vizuri, anataka tujue kabisa, tujue ukweli wa jambo hili. Tumeona hapo mstari wa 28, Mungu alipomwambia Isaya aende, ilikuwa ni ujumbe wa kuokoa. Ni ujumbe wa kuokoa. Lakini shida iko moja tu pekee. Hii watu hawataukubali, hawataupokea. Kwa nini? Wamefumba macho, wameziba masikio, mioyo yao imekuwa na upumbavu, na hivyo wamefanya hivyo makusudi. Kwa nini? Soma mstari wa 27.
Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba.
Imepumbaa, ni mazito ya kusikia, Wameyafumba, wao wenyewe wameyafumba.
Ili wasije wakafanyaje?
Wasije wakaona kwa macho yao,
Hawataki wafumbue macho, maana wanajua matokeo ya kufumbua macho, wataona.
na kusikia kwa masikio yao,
Hawataki wafungue masikio yao, maana wanajua wakisikweka masikio watasikia na kuelewa,
na kufahamu kwa mioyo yao,
ili mioyo yao itafahamu. Wakiona, wakisikia, mioyo itaondolewa upumbavu. Na kwa kuwa hawataki upumbavu utoke, na Biblia inapotaja upumbavu ameeleza vizuri katika Mithali, wasiomcha Bwana hawataki wabaki, hawataki na upumbavu wao utoke, na ndio maana wameamua kutoona na kutosikia,
na kubadili nia zao,
maana matokeo yake nia zao zitabadilika. Yaani hiki ndicho kinachoelezwa, nia yao itabadilika, na wanajua matokeo ya kusikia neno, matokeo ya kumwona yeye aliye mtakatifu, nia zitabadilika. Na kwa kuwa wanajua matokeo hayo, wameamua kuziba mifereji. Nia zikibadilika wanakuwaje, msomaji?
nikawaponya.
Ili waweze kuponywa. Yesu kwenye miaka ya 30, 29 alizungumza, Mwanzo 27 hivi 28 alizungumza maneno haya katika Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Yesu alizungumza, kuna kitu ambacho aliongezea cha kutusaidia kuelewa. Hapa ametueleza mioyo yao. Paulo anasema mioyo yao imewekwa upumbavu, masikio yao yamekuwa mazito, wamefumba. Maana yake wametenda wao wenyewe. Hapa Paulo anaiweka katika Greek mind, anaifafanua tafsiri yake akiwatoa katika uelewa wa kutunga tungo ama kutumia sentensi katika uelewa wa Kiebrania ambao unaona kama vile Mungu ana ajenda ya kuangamiza. Kwa hiyo ndiye anayeziba masikio, ndiye anayefumba macho, ndiye anayeondoa maarifa kwenye moyo. Sasa anasema hapana, hiyo ni uelewa wa Kiebrania. Kilichokuwa kinasemwa hapo na Roho Mtakatifu ni hiki: waliotenda hivyo ni wao wenyewe, kwa sababu Mungu hatumi ujumbe wenye ajenda ya kuua, ana ajenda ya kuokoa. Kwa hiyo Mungu anamwambia Isaya, watu hawa hawatakuwa na shukurani, hawatapokea ujumbe. Ndicho anachoeleza. Lakini nenda, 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 hata kama watapokea, nenda. Mathayo 13 mstari wa 14 hadi mstari wa 17.
Imeandikwa, na neno la nabii Isaya likatimia kwao
Ndiyo huyo Yesu huyo alikatimia kwao likisema, wote wananukuu kwa Isaya kule.
likisema,
Aha.
kusikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona.
Kwa kweli mtasikia, hakuna kuelewa. Watatazama hivi, lakini hawajui wanaona nini.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba,
Imekuwa mizito, hawasikii vizuri, wameyafumba macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka,
alafu kisha aha, wakaongoka, halafu nikawaponya, halafu nikawaponya.
nikawaponya.
Kwa hiyo Yesu anachoeleza hapa ni kitendo anachokifanya mwanadamu mwenyewe, sio kwamba Mungu ana ajenda hatufanye hivyo, ni wao wenyewe. Mungu alituma ujumbe wa kuokoa kupitia nabii Isaya, lakini watu wameshajiweka mkao wa kutoona, wa kutosikia, wa kutopata ufahamu katika mioyo yao, maana hawataki kurejea, hawataki Mungu awaponye. Lugha hii ndiyo iliyotajwa. Mungu alieleza mapema kabisa kwa Musa. Siku zote Mungu anataka watu wake waelewe. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 na ule mstari wa 21, Toka sura ya 4 mstari wa 21, halafu tutaenda Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 17. Toka 4:21. MJUMBE na ujumbe. Tuko hatua ya kwanza, hawatapokea ujumbe. Wameazimia kutosikia, wameazimia kutokuona, wameazimia kutokuelewa, na hiyo wamefanya wao wenyewe. Ila Isaya, nenda Nenda. Tutakuja kuangalia kwa nini aende wakati Mungu anajua matokeo ya walio wengi humo ndani. Na hapa Biblia itatusaidia kuelewa. Soma msomaji Kutoka 4 mstari wa 21.
Imeandikwa, Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia usizifanye mbele za Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako.
Imeandikwa, kamwambia Musa, Angalia uzifanye.
Angalia ukazifanye mbele za Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako.
Aha.
Lakini nitaufanya mgumu moyo wake.
Sasa unaona hiyo lugha ya Kiebrania hiyo, Hebrew mind.
Naye
Hapo unamuona kana kwamba Mungu ana ajenda ya kukomaza mioyo ya watu wasiamini. Nitaufanya moyo mgumu wa Farao. Aha.
Naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
Na hivyo atakataa kuwapa ruhusa waende zao. Nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ndio lugha ambayo mara nyingi watu wanapambana nayo. Sasa mbona Mungu anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Je, ajenda ya Mungu ilikuwa ni kuangamiza Misri? Kama Mungu alikuwa na ajenda hiyo, hivi ilihitaji mapigo yote hayo? Yale mapigo ilikuwa ni katika kulainisha mioyo yao, lakini waliweka, alikuwa na nia ya kuokoa na taifa la Misri. Lakini basi ngoja uone kinachotajwa. Rudi kwenye kitabu kile cha Kutoka 14 mstari wa 17.
Imeandikwa, nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu.
Ndio. Hapo sasa anazungumzia jeshi la Farao watakavyomfuatisha wana wa Israeli katikati ya bahari ya Shamu. Nitawafanya mioyo yao kuwa nini?
Migumu.
Migumu.
Nao wataingia na kuwafuatia.
Watawafuatisha humo ndani ya bahari.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Hapo hiyo iweke tu ni kidogo, tutaikuja kuiona. Nitajipatia utukufu kwa nani?
Kwa Farao.
Kwa Farao.
Na kwa jeshi lake lote.
Na kwa jeshi lake lote.
Kwa magari yake.
Magari.
Na kwa wapanda farasi wake.
Farasi wake. Yaani nitaufanya moyo kuwa mgumu wa Farao na askari wake, na hivyo magari yake, wapanda farasi wake, nitajipatia utukufu. Kwa hiyo ukienda haraka unaona kama vile Mungu ndiye anayefanya mioyo iwe migumu, lakini yako mafungu mengi kwenye kitabu cha Kutoka yanayoelezea Farao akiufanya moyo kuwa mgumu. Lakini hebu twende kwa Nabii Samueli, hata kama ameandika kwa Kiebrania, yeye ameiweka vizuri zaidi. Samueli ya kwanza sura ya 6 na mstari wa 6. Samueli ya kwanza sura ya 6 na mstari wa 6. They will be thankless. Hawatapokea ujumbe. They will react. Watapambana nao, maana wamesha plani kufanya hivyo. Samueli ya kwanza sura ya 6 na mstari wa 6. Samueli nabii anasemaje?
Anasema, mbona basi mnaifanya migumu mioyo yenu?
Na unasikia lugha hiyo? Mbona basi, anawaambia wana wa Israeli, mbona mmeifanya migumu mioyo yenu? Mumetekeleza nini? Mumetenda.
Kama vile wale wa Misri na yule Farao walivyoifanya migumu mioyo yao.
Aha. Na yule Farao Walifanya migumu mioyo Kwa hiyo ndio maana Biblia siku zote inatuambia hivi, ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku wapi?
yao.
Usitoke na fungu moja halafu ukaweka fundisho kwenye fungu hilo. Na ndio maana watu wengi wanajikuta wanavuja damu kwenye pua, kwa sababu amechukua fungu moja kisha akaaminisha Biblia yote, kwa sababu ameshindwa kuelewa hapo. Laiti angelisikiza Biblia. Samueli anasema hivi, enyi Waisraeli wa sasa, mbona mnafanya kile Farao na watu wa Misri walichofanya? Walifanya mioyo yao ikawa nini?
Migumu.
Hicho ndicho kinatajwa, hicho ndicho kinatajwa. Na ndio maana hapa anaandika Mtume Paulo kwa Warumi. Nenda Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Uone tunapomalizia pointi hii ya kwanza kwamba hawatapokea ujumbe Isaya, hawatapokea, ila nenda. Na unajua maneno haya alimwambia Ezekieli. Ukisoma ile sura ya pili ya Ezekieli, sura ya tatu, ya nne, ya tatu ya Ezekieli, sura ya 4 ya Ezekieli, Alimwambia na kutuma kwa watu wenye vipaji vigumu, wenye shingo ngumu, watu wa nyumba ya Israeli, lakini usiwaogope wala usifadhaike, maana nitakuwa nawe. Hivyo ndivyo alivyosema kwa Yeremia, ile sura ya kwanza mstari wa 10, naam, mstari wa 14 hadi 17, akamwambia kabisa ya kwamba ninakutuma ukabomoe, ukaharibu, ukateketeze, kisha ujenge na kupanda. Kisha akamwambia usifadhaike mbele yao, nisije nikakufadhaisha. Nenda, nenda ukafanye kazi hiyo, ila hao watu wana mioyo migumu, wakaeleza vichwa vyao ni vigumu, ila nenda, nitaufanya uso wako kuwa mgumu kama almasi mbele ya jiwe la gumegume. Yaani unajua anachoeleza Mungu, anataka wajumbe wajue ukweli wa dunia tunayohudumia. Mioyo ya wakazi wa dunia wamekwisha amua kuweka inta kwenye masikio, wameziba macho yao, wamefunga mioyo yao, hawataamini ukweli. Lakini Mungu anajua kwa nini bado awatume watu wake, na huku anajua hawatapokea. Hiyo ndio ambayo tunahitaji kuweza kufahamu. Warumi 1 mstari wa 28.
Imeandikwa, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Imeandikwa, huko ni kukataa kuwa na Mungu katika mioyo yao.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
wayafanye yasiyowapasa,
wakafanya yasiyowapasa. Ukikataa, Mungu anaacha. Anachosema Paulo ni nini? Watu katika dunia hii wako kwenye makundi mawili. Moja, kundi la wanaoruhusu mapenzi ya Mungu yatawale maishani mwao. People who allow God's will to reign in their lives. Wale ambao wanasema mimi maishani mwangu mapenzi ya Mungu yatatawala. Hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale ambao Mungu anawaruhusu mapenzi yao yatawale maisha yao. Naomba usikize vizuri. Kundi la kwanza, wale ambao wakisikia neno lake wanatetemeka, maana yake wanaruhusu mapenzi ya Mungu yatawale maisha yao. Lakini kundi la pili, wakikataa, Mungu anawaacha wafate mapenzi yao. So God allows. Mungu anaporuhusu mapenzi ya mwanadamu yaende kwenye kiti cha enzi, hilo ni kundi katika dunia hii. Na wale ambao wanasema hapana, mimi nitaruhusu mapenzi ya Mungu yaende kwenye kiti cha enzi. Ndio maana siku zote anasema chagueni. Tukimwacha, tukimkataa Mungu anaheshimu uchaguzi wetu. Hapa kuna mapenzi ya Mungu, hapa kuna mapenzi ya mwanadamu, na ni kazi ya mwanadamu ataruhusu yapi? Anaruhusu ya Mungu yatawale ama anataka ya kwake yatawale? Ni mambo mawili peke yake, mawili peke yake. Hicho ndicho unapaswa kujua. Isaya, watu wengi hawatapokea mapenzi yangu, ila nenda, nenda Isaya, nenda ufuulize, kawaambie, unaoneshe moyo wao, ufanye uwe wenye mafuta, wawande katika mioyo yao. Strange message. Jambo la pili, the mission will be difficult. Utume utakuwa mgumu. Sikiliza vizuri. Moja, hawatapokea ujumbe, kwa sababu ujumbe aliopeleka Isaya, ndio maana unaona kusikia na kuona, kusikia na kuona, na Biblia yote inazungumzia kusikia na kuona. Na ndio maana Mungu alianza akamfunulia akaona, ndipo baadaye akasikia ule mwangwi katika utume. Tumtume nani? Nani atakaye kwenda? Hajamuita jina Isaya, ila ule mwangwi ulitoka pale patakatifu, wakati Mungu anaposema na nafsi zake tatu takatifu. Na unamwona Roho Mtakatifu hapa baada ya Isaya kusema mimi Bwana nitume, Isaya akamwambia huu ndio ujumbe, nenda. Roho Mtakatifu akamwambia huu ndio ujumbe, nenda. Jambo la pili, utume utakuwa mgumu. The mission will be difficult. Na Mungu anataka tujue kabisa kwamba utume utakuwa mgumu.
Kwa nini inakuwa hivyo? Sikiliza vizuri, nilikwambia habari za Yeremia, na ndio maana watumishi wa Bwana walichopitia chote, maana Musa alichopitia. Watu wanapokataa ujumbe, maana yake wana react kwa mjumbe. Halo, halo, hawakatai ujumbe wa Bwana halafu mjumbe akatulia. Wakikataa ujumbe, wanashughulika na mjumbe. Ndio maana unaona manabii walivyouawa. Yesu anasema kizazi hiki damu zote za manabii mlizoziua, mlizoangamiza wale watu zitaletwa juu yenu. Ndio maana unaona mitume waliposema waliuawa. Zungumzia habari za Yohana Mbatizaji, anasema ukweli, ndoa hii umevamia mke wa ndugu yako, anaishia kuuawa. Yaani maana yake ni kwamba wanapokataa, wakiziba masikio, wakifumba macho, wakifunga mioyo yao, usifikiri ya kwamba itakuwa rahisi kwako Isaya. Mungu anataka ajue na kupatia utume ambao si rahisi. Very difficult. There is a reaction. Hapa kuna ukinzani mwendo. Unapoenda, unaposogea, unakutana upepo wa mbisho. Na ndio unaweza ukaona hata kanisani leo mpaka mwingine anasema sitaki idara hii. Kwa nini? Kwa sababu anasema watu ni wagumu, najitolea, nazunguka hivi na vile, lakini wananisengenya, wananisema vibaya, ninawaachia idara yao, ninawaachia kanisa lao, ninawaachia hiki na kile. Mission will be difficult. Utume utakuwa mgumu. Utume utakuwa mgumu. Na habari njema ni hii, Mungu wako aliyekutuma amekwisha jua. Haleluya.
Amen.
Amekwisha jua. Ndio maana alimwambia nabii Yeremia, usifadhaike, usilegee, nisije nikakufadhaisha mbele yao. Na hiki ndicho kinachotokea leo. Watu magoti yanagongana, kiuno kinalegea wanapokutana na upepo wa mbisho. Ni hivi, Mungu amekwisha tujulisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo usije ukasema oh, ujumbe ni rahisi kupeleka, unajua unaenda tu inakuwa hivi. Hapana, kupeleka kazi, peleka ujumbe wa Bwana sio rahisi, kwa sababu ujumbe wa Bwana anautoa kwa Isaya katika maeneo mawili. Nendo waambie mfalme, Bwana wa majeshi ameinuliwa sana, ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Maana yake waambie mtawala wa dunia, sio Senakeribu, sio Tiglath-Pileser wala kiburi cha viongozi wa Yuda. Mungu anatawala.
Amen.
Na watu hawako tayari kukubali Mungu atawale. Wataziba masikio, watafumba macho, watazuia mioyo yao ili wasirudi kwake akawaponya. Nenda uambie ujumbe wa pili, yeye ni mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Waambie wajitenge na dhambi. Hakuna ana Mungu anamwambia hawatapokea ujumbe unaotaka watu waache dhambi. Na hata leo sio nje, hata ndani. Ujumbe wa kuambia watu tuache dhambi, dhambi ni mbaya, hauonekani kuwa mzuri kwenye masikio. Tunataka ujumbe huu, Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye pendo, njoo kwa Yesu ulivyo. Na unajua Mungu anaelewa kabisa wanadamu hawawezi vita hii, kwa hivyo ni neema tu ya Mungu. Hapo unasikia amina zenye chorus, lakini ukileta ujumbe Mungu wetu bado ni mtakatifu, acheni uovu, acheni uchungu, acheni giza, ziba masikio, ziba macho, funga moyo, hawataki. Na Mungu anataka ujue hicho ndicho kilichofanyika kwa Stefano. Aliposema ukweli, wakapiga kelele, wakaweka vidole vyao kwenye masikio, wakamkokota Stefano, kamtoa ndani ya hekalu kanisa, wakapiga mawe. Na kilichofanya watu leo wasimame kwenye ukweli, mission will no will be difficult. Utume ni mgumu. Na sasa imebaki tu rehema za Mungu, rehema za Mungu.
Tutafanyaje hali kama hii? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna machungu. Ukiamua kuwa mkweli, umekuwa adui ya watu, utasemwa kila mahala. Unaweza ukatengwa, ukatengwa nyumbani, ukatengwa ofisini, ukafukuzwa kazi, ukahamishwa unapokaa, imradi tu umesema Bwana wa majeshi anatawala. Imradi umesema ni mtakatifu, tuache maovu. Hiyo haitakiwi leo. Ujumbe huo ni mgumu kuutoa, utaleta reaction kwa mjumbe. Na hivyo sasa wajumbe wamebaki na ujumbe tu, Bwana atatufanikisha, tutatajirika. Ujumbe wa neema unaoonekana haina utakatifu ndani, na hivyo watu tunashabikia. Nenda ufuulize kusema, nenda uambie. Hata watu wakiukataa, Mungu ashajua. Waambie hivi, mfalme hakuna yeyote, Mungu Bwana wa majeshi. Hiki ndicho tunachopaswa kuelewa, kwamba mtu hatutafanya chochote kwa sababu tumeamua kuziba masikio. Kwani nani anafanya hivi? Ndio maana ukiamua kutoleta za Bwana zilizo takatifu, hata ingiza mkono mfukoni atoe kwa nguvu. Hapana. Ndio hiyo, ana allow your will to reign. Anaruhusu mapenzi yako yatawale. Ikiwa kuna wengine ambao watasikia wakaona kwa macho wakapata ufahamu katika mioyo wakatetemeka waliposikia neno, hao watasema Bwana, ninataka mapenzi yako yatawale. Hao wataruhusu zaka na sadaka, hao wataruhusu ndoa iwe takatifu. Hao wakisikia wanatetemeka. Mimi sishangai mchana huu wa leo, sishangai kabisa tunapoona makundi haya mawili yakiwa hapa ndani ya kanisa. Mimi sishangai kwa sababu haikuwa hivyo tu kwangu na kwako, ilikuwa kwa nabii Isaya, ilikuwa kwa nabii Zekaria, ilikuwa kwa nabii Ezekiel, ilikuwa kwa nabii wote hawa kina Musa na wengine. Kufanya moyo kuwa mgumu imekuwa ikitajwa wazi kwa watu. Hakuna atakayefanya vurugu, lakini kila mtu atafanya kwa ajili yake mwenyewe. Pointi ya tatu, na hii ndio inayotisha, inatisha sana, inatisha. Mission will be accomplished. Mungu anamwambia Isaya, anamwambia hivi, anatumia neno moja, anasema unoneshe moyo wao, uweke mafuta unanepe. Maana yake uandae kwa ajili ya kwenda kwenye chungu. Uweke kama bibi harusi anayekwenda kufunga ndoa. Anamwambia Isaya, wakati wameziba masikio, wakati wamefumba macho, mioyo yao wameziba. Kumbe kwa kitendo hicho, Isaya anapohubiri anatoa neno. Lile neno lina kazi kubwa ya pekee, a strange, strange, strange powerful word of God. Hili neno la pekee geni kabisa. Naona kitu ambacho Biblia inachokisema hapa. Anasema hivi, hilo neno wanapolisikia wanalikataa, wanaziba macho, wanafumba macho na kuziba masikio na kufunga mioyo yao. Kumbe hilo neno linapaka mafuta moyo wao. Hilo neno linawanonesha wawande, wanenepe. Hilo neno linawaandaa kwenda kwenye sahani. Hilo neno, make their hearts fat. Maana yake let them be satisfied. Ile self certification, yani ile ya wajisikie salama. Neno lina kazi moja ya ajabu sana. Kama haliwezi kuyeyusha moyo, linaufanya kuwa mgumu. Kama haliwezi kunitakasa, linanifanya kuwa mchafu. Neno linafanya kazi ya ajabu. Enda Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 11. Fuliza kusema Isaya, kwa sababu neno langu litafanya mapenzi yangu. Isaya 55 mstari wa 11.
Imeandikwa, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure,
Imeandikwa, litakuwaje likitoka kwenye kinywa changu, halijawahi rudi bure,
bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
litafanya mapenzi yake, Neno ni la pekee, linafanikisha mambo ambayo limetumwa kwayo. Ajenda ya kwanza ya neno ni kuokoa. Neno lisipookoa litahukumu.
Litaunonesha moyo, utaufanya uwe uwanda. Yaani ndio maana unasikia waandishi wa Kiebrania wanatumia neno Bwana akaufanya moyo wake kuwa mgumu Farao. Kumbe maana yake ni kwamba akawaacha mapenzi yao yatawale. Kitendo hicho kinasema kwa kuwa wameziba masikio, wamefumba macho, wamezuia lisende moyoni ili nisiwaokoe. Sasa sikiliza, nenda fululiza kusema ukweli, mimi ninatawala. Sema ukweli, mimi ni mtakatifu. Waache kufanya kwa kuto kutenda ukweli wa neno la Bwana. Neno halijawahi kurudi bure, litafanya mapenzi yake. Ni kama jua, jua likiwaka linayeyusha barafu, barafu inashuka, lakini wakati huo huo ardhi kama ilikuwa ni tope inakuwa ngumu. Haya yanakwenda simultaneous. Wanaotetemeka wanapolisikia neno, hao mioyo yao inakuwa ya nyama. Wale wanaolisikia wanalikinzana nalo, hao wananoneshwa moyo. Ndio kisa Yesu akasema katika Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 48, anasema mtu akiyakataa maneno yangu asiyatende, anayamhukumuye neno hilo alilolisikia litamhukumu siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Anachosema ni kwamba kila mtu na afanye kesi yake, na awe ndiye hakimu, na awe ndiye sijui mpelelezi, na awe sio nani, kisha atoe maamuzi, mimi ninakwenda ama siendi. Ajihukumu mwenyewe. Ni habari mbaya eti kusema Mungu atanihukumuje katika hili na hili. Sio Mungu anayehukumu. Yesu anasema hivi, neno ulilolisikia. Soma msomaji, soma msomaji. Neno la Mungu halijawahi rudi bure, litafanya mapenzi yake aliyelituma. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 48.
12:48 Biblia inasema,
Biblia inasema
yeye anikataaye mimi, asiyakubali maneno yangu, anenaye
anayemkataa Yesu, ndio amhukumuye,
amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Aha. Kwa hiyo mtu anaposema usinihukumu, usinihukumu, leo kuna maneno hayo. Ukisema ukweli, jamani, chagueni, kama anavyosema ile Kumbukumbu 30:19 ya kwamba nimewekea baraka na laana, uzima na mauti, chagueni, chagueni uzima, vinginevyo tutapotea. Halafu ili mtu akufanye we mnyonge, ili usiseme ukweli, anaanza kusema wewe unanihukumu, kwani wewe ni mtakatifu? Kwa hiyo unanihukumu. Ukweli ni huu, yaani Biblia inasema hivi, neno ulilolisikia litasimama. Huyu alifanya akijua ukweli, ila alilikataza neno lisiingie kwenye moyo wake kwa kuziba macho, kufumba macho na kuziba masikio, na matokeo yake hakuwezekana kuponywa. Haikuwezekana, haikuwezekana. Ni kisa fungu letu la mwisho Waebrania. Paulo anarudia kwa Waebrania, tusifanye hicho. Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, tusifanye hicho, tusifanye mioyo kuwa migumu. Mungu anapotuma wokovu, neno na utume huu, mjumbe, sikiliza, usiufe moyo. Kwa nini? Isaya anaambiwa usikate tamaa, neno langu litatimiza mapenzi yake. Fanya mioyo yake, unoneshe mioyo yao, maana yake litatimiza mapenzi yangu. Usikate tamaa Isaya, kazi hii ni ngumu, kuna upinzani, kuna maumivu, kuna aibu utakayoipitia, ila usisahau, usikate tamaa. What an encouraging words! Maneno gani yanayotia moyo kama hayo, kwamba kazi yake itafanya mapenzi yake. Hata kwenye makambi haya, yale ambayo Mungu amesema pitia watumishi wake, kuanzia mchungaji Mshitu njoo kwa mchungaji Manikina, yote yaliyoimbwa hapa katika nyimbo tukasikia, ili mradi ni neno la Bwana. Usije ukasema mbona tu watu wanaendelea na dhambi, Mungu amekaa kimya, mapenzi yake hayatimizwi. Sikiliza wapendwa, kazi yako na kazi yangu ni kufuliza kusema. Haleluya, Usikate tamaa kama watu wanaopokea neno ni wachache, wengi wanapambana nawe, wanaziba masikio.
Amen.
Fuliza kusema. Go, continue preaching.
Endelea kuhubiri, endelea kufundisha, usikate tamaa.
Amen.
Wajumbe wanatiwa moyo wasikate tamaa. Hata kama tunaona karibu kila mahali maji yamekuwa pombe, usikate tamaa.
Amina.
Preach the gospel. Usizuiwe kwa sababu ya watu wanakuona wanadharau. Usikate tamaa, wanoneshe mioyo yao ili yawe mafuta juu ya madhabahu itakayoteketeza. Hii ndio inayotia moyo wanaofanya kazi ya utume nyumba kwa nyumba, wanaotoa nafasi ya utume kwa kununua vitabu na kugawa, wanaofanya kazi ya utume kwa kutoa huduma kwa watu, wanaofanya kazi ya utume kwa ajili ya kufundisha neno, imradi kwa karama zako. Usikate tamaa. Neno la Mungu halijawahi rudi bure.
Amen.
Haliwezi kurudi bure.
Amen.
Litafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata watu wakikataa kwa wingi wao, wasifikiri wamemweza Mungu. Hapana. Yaani wanapokataa wamefanya mapenzi ya Mungu. Wakilikubali wamefanya mapenzi ya Mungu. Swali linabaki, mapenzi ya Mungu ni yapi? Kila chenye dhambi kitatoweka, na amekusudia kukisafisha. Lakini mapenzi ya Mungu ni yapi? Wote wanaomkimbilia anawaokoa na kuwaponya.
Amen.
Waebrania 3 mstari wa 7 na 8, fungu yetu ya mwisho hayo. Hebu soma msomaji.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
Kwa hiyo anenavyo leo, hata leo Roho Mtakatifu anenavyo
leo, kama mtaisikia sauti yake.
Leo tarehe ngapi ya leo? Tarehe ngapi leo?
3.
Tarehe 3 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 mwaka gani?
2021.
Nani anayenena?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, sio mimi hapa. Haya sio maneno ya Pastor Semba. Haya ni maneno ya Roho Mtakatifu. Leo kama wataisikia sauti yake, maana yake we are not too late. We are not too late. Hatujachelewa sana. Maana yake we are not deformed beyond repair. Hatujaharibiwa kiasi kwamba Mungu hawezi kutukarabati. Leo kama tutasikia Roho Mtakatifu akinena nasi. Paulo anaandikaje?
Msifanye mioyo yenu migumu.
Usizibe masikio, usifumbe macho na moyo ukawa mgumu. Leo sauti ya Roho Mtakatifu. Leo sauti ya Roho Mtakatifu, usiunoneshe moyo na neno likahukumu. Na bahati mbaya sana hatujui kesho yetu kuna nini. Tuko hapa leo lakini kesho hatujui. Fursa siku zote za kuokolewa ni leo. Siku za kumtii Bwana huwa ni leo. Haijawahi kuwepo kesho kuna nafasi, hapana, huwa ni leo. Maisha yetu yako leo, tunaishi leo, tunaitikia leo, tunatumika leo. Hatuhitaji kusema nitaanza kutumikia kesho. Leo tukikubali sauti ya Roho Mtakatifu na tukatii, atatuponya.
Amina.
Atatuokoa.
Amina.
Soma msomaji, malizia.
Msifanye migumu mioyo yenu,
Tusifanye migumu mioyo yetu
kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Katika jangwa. Mpaka mstari wa 8. Tusifanye migumu mioyo yetu. Leo tukisikia sauti ya Roho Mtakatifu leo, neno lina ajenda moja ya kuniokoa. Tusipoziba masikio, tukaifanya mioyo yetu kuwa migumu, Mungu ana uwezo wa kutuokoa.
Amen.
Ana uwezo wa kutuponya. Hiki ndicho ambacho Biblia inaeleza. Nenda Isaya, hawatakuwa na shukurani, wako wachache watakaokubali. Nenda Isaya, kazi hii ni ngumu, itakuletea machozi. Usikate tamaa, songa mbele, hubiri, fundisha, ishi maisha ya utakatifu, kwa sababu neno langu halijawahi rudi bure, linatenda mapenzi yake.
Amen.
Leo tukikubali Roho wa Mungu akisema, tusiufanye mgumu moyo wangu, usiufanye mgumu moyo wako. Na kama ni shauku yako, umesikia Roho wa Mungu akisema, Haya yanapoandikwa, maana yake wamefanya hivyo wanadamu wenzetu, wakapoteza kuokolewa. Wamefanya hivyo maishani mwao. Ndio maana Paulo anawaambia msifanye hivyo. Roho anaponena msifanye hivyo, kwa sababu Mungu atatuacha, atatuacha tufanye mapenzi yetu ya aibu, yasiyofaa, na hivyo tukapoteza sifa ya kuishi, tukateketezwa. Maana neno ama linaua ama linaokoa. Neno. Na shauku yako mchana huu, Bwana nisaidie niwe mjumbe mwenye ujumbe na ujumbe wa wokovu, lakini wakati huo huo niitikie ujumbe wako. Simama pale ulipo mchana wa leo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo mchana wa leo. Ujumbe wenye ujumbe, mjumbe mwenye ujumbe ni Isaya, ni wewe, ni mimi. Na ametutia moyo tusikate tamaa, tusonge mbele, na bado akatuambia neno lake halitarudi bure. Unaoneshe mioyo ya watu hao. Mungu, mioyo yetu isinoneshwe, badala yake tusaidie tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Pengine unaweza ukasogea tu, wewe ndio unayejua katika maisha yako uliyopitia, na unatamani Mungu kwanza unisamehe, unisamehe kabisa, unisamehe, maana maishani mwangu tangu umenena neno lako kuna ugumu ambao nimekuwa nao. Sio kwamba ni nguvu za ibilisi, nimeufanya mimi mwenyewe. Tusipoteze pambano kwa kusingizia shetani. Shetani ama Mungu hawezi kuvuruga kwa nguvu utashi na mapenzi yetu. Ametuacha tuchague. Kama utakuwa mgumu, kama nitashindwa kutii neno, nimeufanya moyo wangu kuwa mgumu, nimefumba macho nisione, nimeziba masikio nisisikie. Sio kwamba ni shetani amefanya hivyo, ni mimi nimefanya hivyo. Na leo kuna maneno hayo, nikikosea mapenzi ya Bwana nasema shetani amenishawishi, sijui nani amenishawishi. Vishawishi ni vingi, oh, uzuri ni wa kutosha. Biblia inasema hivi, sikiliza Mungu anachosema, neno likija anaweza kulizuia. Sio vishawishi, sio sababu za njaa, sio sababu za ugonjwa. Nimeufanya moyo kuwa mgumu. Mungu anisamehe nisiwe kama Farao. Pamoja na Mungu alikosii muda ule wote, haikuwa kuangamiza Wamisri, ilikuwa wasaidie waelewe, waitikie. Taifa la Misri lilipata fursa. Yule alikuwa ni Roho Mtakatifu. Ishara zile zote ilikuwa ni kuwafanya Wamisri wamgeukie Bwana, halafu watakaswe, lakini hawakupata nafasi hiyo. Waliufanya mioyo yao kuwa migumu. Leo kwa kuwa tumesikia, leo kwa kuwa macho yetu yameona, leo kwa kuwa masikio yetu yamesikia, leo fanya mioyo yetu isiwe migumu. Sisi tumechagua hivyo katika mikutano hii ya makambi. Fanya hivyo wapendwa, mchana wa leo chukua hatua. Bwana tenda hayo maishani mwetu. Uko wito wa pili. Kwa kuwa umesimama hivyo, umefanya wito huo, na Mungu atusaidie kufanya mapenzi yake. Wito wa pili, Mungu atujalie. Wako ambao wanaumwa. Biblia inaeleza kabisa, sio tu anaokoa, anaponya. Kuna magonjwa ambayo kwa sababu ya dhambi, magonjwa ambayo kwa sababu ya maisha yangu, vyovyote vile, magonjwa ambayo ni kwa sababu ya mkono wa shetani. Lakini sikiliza vizuri, Bwana ana ajenda ya kutuponya mwili na roho. Ndio maana anatuma neno. Sikilizeni wapendwa, anayeponya bado ni Roho wa Mungu, ndiye anayeokoa, ndiye anayeponya. Hapa ninaposimama, anayesema ni Roho. Bwana tupatie neema yako. Ukiona utuponye, tunakuja mbele zako kwa namna iwayo yote. Sanduku hilo linapokuja hapa mbele na hao watu wanapotembea hapa mbele ambao wanajua fika kabisa, wanachohitaji tu ni rehema za Bwana awatendee kwa huruma katika magonjwa makubwa ambako hakuna msaada. Wewe ndio umeandika mtu fulani aliyoko mara fulani, aliyeona vema mkaribie Bwana. Hao watu ambao wanahitaji mkono wa huruma wa uponyaji kama ishara ya mioyo yao kuja mbele zake, alivyoponya awawezeshe na kuwainua na magonjwa haya kuwaondolea. Tembeeni tu hapa. Huyu anayesema sio mimi, lakini neno hili linataka si tu kuokoa, Bwana ana nia ya kuponya, na hapa ni kwa rehema zake pekee. Furisa kusema, furisa kuhubiri. Hapo wanapokuja katika wito huu wa pili kwa ajili ya rehema ya Mungu ya uponyaji.
Zungumzia juu ya sanduku hilo, rehema za Mungu kwa ajili ya uponyaji. Kwa ajili ya uponyaji. Lakini wako ambao wanaenda kubatizwa, ambao Mungu amewapatia uponyaji wa mioyo yao. Walichofanya, wamemwona aliye mtakatifu, wakasikia sauti yake, wakaruhusu mioyo yao isiwe migumu, wanakwenda kubatizwa. Niwaombe hao waje hapa mbele. Wale ambao wanaenda kubatizwa siku hii ya leo, tembeeni tu hapa mbele. Huenda ukawa miongoni mwa hao, lakini ndio leo tu ndio umesikia hiyo. Umesikia tu hiyo leo. Bado usisite, hata kama ni leo, ni leo ndio umesikia. Usisahau neno la Mungu limesema leo. Halijawahi kusema ungelikuja wiki iliyopita, ungelikuja jana, umekuta mambo yameisha. Pale anapokutana na watu wake ni leo. Usisahau yule mwizi msalabani aliyesema Yesu nikumbuke. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama leo. Kama leo mwenzake yule alimisi wokovu, lakini huyu mwingine akasema anahitaji wokovu leo. Na kama Yesu alimwambia yule jambazi, nitakuwa pamoja nawe peponi. Sisi ni nani leo? Hata kama ulikuwa hujapata nafasi hiyo, ndio leo umekuja, ama umekuwa ukihudhuria lakini ulikuwa hujajua, ukiweka unakiairisha, unasema kesho, bado kuna mwezi ujao. Usipoteze. Sitasahau hata leo nikihubiri, ikiwa ni siku ya mwisho ya mikutano ya siku 21, sitasahau nikiwa kando ya ziwa Victoria. Ilikuwa ni wito wangu wa mwisho siku ile. Ninakumbuka vijana wawili wamekaa kwenye benchi. Mmoja akamwambia twende, mwingine akasema hapana. Mwambia twende. Nikaita kabisa. Tena nilitumia dakika kama 15 ninatoa wito nikiwaeleza Bwana anajua maisha yetu na ametupatia leo. Mwisho yule mmoja akatoka akamwambia tu, akasema hapana. Sasa unabaki je umekaa? Yeye akaenda ziwani. Unajua, kabla sijatoka kwenye mimbari niliona taarifa inakuja na mmoja mmoja kule walio wanaenda. Nini kinatokea? Kabla sijashuka kwenye jukwaa, yule kijana alikuwa amekufa. Alienda kando ya ziwa anajua kuogelea. Wakati watu wanaenda kwa Yesu, yeye akaenda kuogelea. Sio siku zote inakuwa hivyo. Yule kijana amelazwa hapo na amefia sehemu tu karibu, na si kwamba hajui kuogelea. Unajua, unaweza ukakosa nafasi ya kuokolewa si kwa sababu yoyote ile, kwa kuwa Mungu anajua nini kesho ipo. Anasii sana, anasii sana, anasii sana, anasii sana. Kama kuna mambo ya kuchukua hatua maishani mwako, usiyapeleke kesho, usiyapeleke. Kama ni mahusiano yako na Mungu, usiyapeleke kesho. Kama ni habari ya uaminifu wa mali yako na mwili wako, usipeleke kesho. Rudisha vitu vya Ibilisi. Njoo kwa Yesu pekee, usisite. Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu leo. Akitupatia kesho ni leo kwetu, lakini leo ndiye ametupa leo. Mjumbe na ujumbe. Niombe tena Mchungaji Mshitu ataomba kwa ajili yetu, kwa ajili ya kujitoa kwetu. Maombi ni mafupi kabisa, lakini Mchungaji Otieno ataomba kwa ajili ya huduma ya uponyaji. Sikizeni ndugu zangu, ni rehema ya Mungu anachofanya. Na kwa sababu tumesimama, tutakuwa na maombi mafupi kabisa, kwa sababu Mungu anaelewa vizuri mno mahitaji yetu. Kujitoa kwetu hata kama ni sekunde chache, imradi tumeitikia. Kwa hiyo tutaomba maombi mafupi tukiwa tumesimama hivi, maana hatumsimulii ajue Mungu alivyo. Tunazungumza naye kwa kuwa tumemwona ni mfalme na Bwana wa majeshi. Tunafanya hivi kama kuitikia.
Maana ndiye siku zote akituita anataka tuitikie. Hatumfafanulii tulivyo na hali ngumu ya ugonjwa, huenda ni saratani, huenda ni kisukari, huenda sijui ni ugonjwa upi. Ambacho anachojua Mungu anataka afanye mapenzi yake na sisi, atuponye na kutuokoa kutoka dhambini na atuponye katika magonjwa. Haya anayafanya Roho Mtakatifu, atutendee hivyo mchana huu wa leo. Mchungaji ataanza, Mchungaji Mshitu, na kisha Mchungaji Otieno, tukiwa tumesimama hivi. Kama unaweza kumshika mwenzako, unaweza ukamshika, ili kwa dakika hizi chache tunapoomba. Tafadhali karibu, karibu. Pastor Mshitu ametoka, anakuja. Hiki ndicho ambacho Mungu wetu atutendee siku hii kwa ajili ya kutuokoa na kwa ajili ya kutuponya. Na anatenda hivyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anayeshika neno lake. Ataomba Pastor Mshitu kwa ajili ya kujitoa sisi kuwa wanaoruhusu mapenzi ya Mungu yatawale. Anaokoa. Lakini Pastor Otieno ataomba kwa ajili ya uponyaji, rehema za Mungu katika magonjwa. Sisi ama yule mpendwa aliyemkimbilia Bwana ulipomweleza taarifa hiyo. Na kwa sababu tumesimama, ni maombi mafupi kabisa, na Bwana atutendee sawa sana mapenzi yake. Pastor, karibu.
Tuombe. Mungu wetu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mwaminifu tangu ulipotuamsha katika vitanda, ukatujalia kufika katika mkutano huu, na hatimaye kwa masaa haya umeruhusu Roho yako aongee na sisi kufika mbele. Jina lako litukuzwe sana.
Amina.
Ombi langu kwa niaba ya kutaniko hili, kwa sababu mahusiano yetu na wewe yanakuhitaji sana, pale ambapo kuna nyakati ngazi yako ya mbinguni na daraja lako la mbinguni limevunjika kwa sababu ya mahusiano na wewe, turuhusu kupitia kambi hili na mafundisho haya, Roho mwema anapoongea sisi, mahusiano yetu na wewe yaendelee kuwa kamili.
Amina.
Kama ambavyo umeahidi ya kwamba tukikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yetu tuombe lolote, tunaomba muunganiko wa namna pekee.
Amina.
Ninaomba kwa ajili ya watakaoenda kuingia katika ubatizo na wale ambao tumekwisha kubatizwa, tusije katika kambi hili kama mazoea. Tuhisi kana kwamba baada ya kambi hii, ikiwa utatupatia wakati mwingine wa kuishi, ni kwa sababu ya neema.
Amina.
Ikiwa tutalala katika mauti, tulale katika tumaini lako.
Amina.
Mahusiano yetu na wewe yawe ya thamani sana.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Baba mwema, Mungu mtakatifu uishie mahali pa juu mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Amina.
Jina lako takatifu litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Tunakushukuru na kukuhimidi muumba wetu, kwa sababu ulitubuni ukatuumba.
Amen. Amen.
Na kwa utashi wako tunaishi.
Yes.
Tunakula kwako.
Mm-hmm.
Tunalindwa na wewe.
Yes.
Tunafanywa kuwa na amani na wewe.
Amen.
Na wewe ukatupenda, umetupa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Yes.
Akatununua kwa damu yake mwenyewe.
Amina.
Na umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yes.
Amina.
Ukasema, ombeni nanyi mtapewa. Hata sasa mjaomba kwa jina langu, ombeni mpate, furaha yenu itimie.
Amina.
Watoto wako wameitikia amri yako ya kuhudhuria katika makambi ya mwaka 2021.
Yes.
Lakini tunapokuja tunakuja kama tulivyo. Tumekuja na mizigo yetu.
Kweli.
Tumekuja na magonjwa. Wengine wana kisukari, wengine wana saratani, wengine hata kifafa, wengine Bwana wana maumivu ya aina mbalimbali.
Yes. Yes.
Kweli.
Wengine wanaweza kuwa na kansa, na wengine wanaweza kuwa na ukimwi kwa sababu ya tabia zao. Wengine Bwana wanasumbuliwa na pumu. Wengine wana magonjwa ambayo siwezi kuyataja yote.
Yes.
Na umetuambia tukuombe kwa jina lako.
Oh.
Na kwa sababu watoto wako wame Hapa.
Yes.
Yesu Kristo ulipokuwa pale Palestina, kila mkutano uliohudhuria, waliokuja kwako wakaomba, hakuna aliyerudi hakuponywa.
Amina.
Ni wale ambao wakuja kwako walirudi na maradhi yao.
Yes.
Lakini wale waliojinyenyekeza wakaja kwako, hata walioshika upinde tu walipona.
Yes. Amen.
Sisi hatuombei miujiza ya ajabu.
Ndio.
Tunaombea mapenzi yako.
Amen.
Unajua kila mmoja kwa jina lake.
Yes.
Unajua kila mmoja kwa kilio chake.
Ndio.
Naomba uponye magonjwa yetu.
Amen.
Lakini kuna magonjwa ya kisaikolojia ambayo yametupa stress na depression.
Ndio.
Naomba Bwana ponya watoto wako.
Amen.
Lakini kuna magonjwa ambayo ni ya nyumba zilizo na shida.
Ndio.
Nyumba ziko na ugonjwa mwingi.
Ndio.
Watoto wako walioana wakisema nakupenda, lakini hata waongei, hata hawana raha, hata wawezi kuonyesha tabasamu.
Ndio.
Ninakuomba Bwana, ponya nyumba zao.
Amen.
Ninakuomba magonjwa hata ya kushindwa la kufanya. Watu wanaugua kwa shakoo, wanaugua pia mlo wa aina mbalimbali kwa sababu uchumi haueleweki.
Yes.
Ninakuomba Bwana, kwa neema yako, ukikubali, ikikupendeza, kila moja akitoka hapa kwenye kambi hili aseme nimebarikiwa.
Amina. Amina.
Amen.
Ninakusihi Mungu wetu, nenda na watoto wako.
Ndio.
Hata wale wenye magonjwa ya dhambi, ambayo dhambi imewashika kama kamba, anajitutumua hata imani haielewi, anajitahidi, tabia aliyoianza inataka kumuua.
Ndio.
Mungu wetu, kata kamba ya dhambi katika maisha yetu. Tujaze na Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Roho wa kweli.
Amen.
Roho ya amani.
Amen.
Anayekaa ndani ya watoto wako.
Amen.
Watoto wako warudi kwa amani, warudi kwa furaha, warudi kwa kushangilia, kwa sababu wamemuona Kristo.
Amen.
Amina.
Asante kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Amen.
Bwana atubariki.
Nawabariki. Asante. Mnaweza kukaa. Wale wanaoenda kubatizwa bakini hapa mbele, na yeyote anayetaka kujiunga nao.
Kila mmoja amepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian, na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM ya Morning Star Radio ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo. Tunawakaribisha
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
amani